Ladies, nafikiria tukio la mwisho zaidi kwa sasa kuliko hata kinachozungumzwa. Awali ya yote, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma za ziada mtume wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa na neema, na neema yenyewe ya kuwa Muislamu. Anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, tusije tukafariki hali ya kuwa sio Waislamu. Jambo la pili ni wape historia fupi tu ya huu msikiti ambao umepewa jina la Rahmatullah. Msikiti huu umeanzishwa tarehe 8 mwezi wa 8 2022, na msikiti ambao umeanzishwa ni huu hapo ambao mnauona hapo juu, huo ni wa mabanda. Walianza harakati za kutafuta ufadhili wa msikiti huu kwa kwenda kwa mufti kupata karatasi zile za kupita misikitini kupata michango kutoka kwa wadau mbali mbali. Na kwa kweli harakati ile ilikuwa ni ngumu ngumu kiasi ya kwamba walifanikisha kupata shilingi milioni 1 kwa ajili ya kununua hili eneo. Na alhamdulillah, eneo hili wakapeleka fedha milioni 1. Mwenye eneo akasema fedha hizo sizihitaji, akazirejesha na alitoa hili eneo bure kabisa kwa ajili ya msikiti. Allah amlipe kheri na ampe umri na afya iliyokuwa. Lakini pia walitumia mbinu gani hasa kuweza kufanikisha jambo hili? Ndipo walipomtafuta kijana kwa ajili ya kurusha mitandaoni. Wallahi, tulirusha klipu moja na klipu hiyo ilisambaa pakubwa sana kiasi ya kwamba kwa siku moja simu takriban 100 unaweza kupokea watu wanasema Zanzibar kuna msikiti wa namna huu, mabati haya Zanzibar, na watu wakawa wanakuja wengi hapa, na wengine wakaja usiku, mchana, wengine wakatanguliza saruji, wengine matofali, kimya kimya. Na ndipo akatokezea injinia, Allah amlipe kheri, na yeye akasema tumepata ufadhili wa msikiti huu kwa 100%. Alhamdulillah, leo jengo hili mnaloliona limesimamiwa vizuri na Allah ampe kheri injinia, kuanzia usimamizi wake na ujenzi wake ulikuwa ni wa shida kweli kweli. Changamoto zaidi katika ujenzi wa msikiti huu jamani, kama mnavyoona huko mnakotoka mpaka kufika hapa gari haifiki, gari zote zimeishia huko juu. Kwa hiyo haya matofali mnayoona, kokoto, nondo hizi, vyote hivi aidha gari ya ng'ombe au vichwa vya watu ndio vimetumika kubeba kufikisha hapa. Yaani wananchi siku moja moja kujitolea na wao kuja wana shauku ya kuona wanapata msikiti. Kwa hiyo changamoto, mheshimiwa, ukiondoka hapo unaweza ukalichukua hilo, hata hii barabara kutengenezwa inshallah wapate sehemu nzuri, kwa sababu pana mto hapo, watoto wanavuka wakija madrasa na kwenda nyumbani, pia ni swala ambalo unaweza ukaondoka nalo. Lakini pia shukrani na pongezi za dhati kwa mfadhili wa msikiti huu, Allah alipe kheri, awafanyie wepesi, aondoshee maradhi, awape riziki zilizokuwa za kheri zaidi. Lakini pia tumsimsahau injinia. Injinia amewatia moyo sana waumini wa eneo hili kwa kuambia kila siku, injinia, tutamaliza kweli, tutaumaliza. Injinia akamwambia msiwe na wasiwasi, msikiti tutaujenga, na hamwezi kuamini msikiti huu umeanza kujengwa tarehe 7 mwezi wa pili, leo tunazungumzia Januari, msikiti umekamilika. Haujafika hata mwaka mmoja. Msikiti mashallah, injinia akafanya kazi nzuri safi kabisa, na leo mnauona msikiti uko standard ya kiwango cha kileo kabisa. Waislamu takbir! La mwisho nitoe wito kwa Waislamu, utunzaji na uendelezaji wa msikiti huu. Leo mnauona msikiti uko vizuri sana, mpya, unang'ara. Mimi na wewe ndio tunahusika kuutunza na kuusimamia msikiti huu, kuanzia kwenye vyoo na kutilia udhu na mazingira yote haya. Huu msikiti tuwe na tabia ya kuwajibika kila mmoja kuutunza katika usafi. Yaani mtu akija mwakani aukute kama vile ulivyo. Umetoka chooni, safisha, uko sehemu ya udhu, umeona uchafu, basi tujitahidini kuusafisha. Lakini la mwisho ni washukuru Waislamu wote kwa ujumla ambao walitumia hata muda wao mmoja kushare hizi klipu mpaka labda ikamfika muhusika na kuguswa zaidi, na akasema mimi nitaujenga huu msikiti. Na alhamdulillah leo tunajivunia tuna msikiti mkubwa na pamoja na madrasa. Maana yake huo msikiti mnauona hapo, huo ni msikiti na humo humo ilikuwa ni.
Yeye ndo mgeni rasmi, anapaswa yeye ndo aje atupe nasaha. Nichukue nafasi hii kumkaribisha, ila kama nilivyotakiwa nitoe nasaha chache, nitatoa nasaha mbili, nadhani zinatosha. Nasaha ya kwanza, tuzizingatie sana aya zilizosomwa hapa za sura ya 9 aya 17 mpaka ya 20. Zina nukta mbili ndani yake, ndo nataka nizielezee. Umezungumzwa kwenye aya hizi imaratul masjid, kuamirisha msikiti, na kwenye aya hizi zimewataja watu wanaoamirisha misikiti halafu wanaenda motoni, na kuna wanaoamirisha misikiti wakapasi wakaenda peponi, kama tumezisikiliza vizuri. Lakini ningelipenda nasaha zangu fupi, sisi tujitahidi watu wa eneo hili la Mtoni Chemchem kufanya kazi ya Allah ya kuuamirisha huu msikiti ili iwe ni sababu yetu ya kwenda peponi. Tuseme amin. Uislamu si dini ya mtu mmoja mmoja. Uislamu ni dini ya jamii, ni mwenendo au mfumo mzima kamili wa maisha. Sasa ikiwa ni dini inayohudumia jamii, ina washiriki wengi. Mmeona wakazi wa hili eneo wamesali kwenye banda la bati kwa muda mrefu, na hilo hilo wakasomeshea watoto waliokuwa wanakaa katika eneo hili. Lakini kuna mwanadamu mwenzetu mmoja, Allah akamtunukia imani ya kuitafuta pepo, kasema mimi nitajenga msikiti. Na msoma risala akasema palirushwa klipu zinazoonyesha wasifu wa msikiti wetu wa zamani. Wako watu kumbe wanapenda kutengeneza akhera yao, wametoa misaada ya hali na mali kwa kiasi cha kila mtu na uwezo wake. Kwa hiyo palianzwa na wakashirikishwa watu wengine wa karibu na wa mbali, wakashirikiana mpaka leo tumepata huu msikiti. Lakini aya zinasema ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufr ulaika habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun. Kumbe inawezekana mshirikina akawa ni mbele mbele kuimarisha msikiti, lakini kwa sababu ya amali yake na imani yake na itikadi yake akawa hana radhi ya Allah, na kuna mengi mema anafanya yakawa hayakubaliwi, na mwisho wa siku anaenda motoni. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa katika aya 103 na 106 za sura ya 12, kaambiwa wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin. Mtume alikuwa ana uchungu kuona mtu anapotea, kama alivyosifiwa na Mola wake, laqad jaakum rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Kapewa majina katika majina mawili ya Allah. Mmeletewa mtume binadamu mwenzenu, ndugu yenu, mnamuelewa. Huyu yanakuwa ni mzigo kwake yale yanayokupeni nyinyi shida au yanayohatarisha hatima yenu, yanamlemea. Ana bidii na pupa ya kukutakieni kheri na mafanikio ya dunia na akhera, mwenzenu huyu. Lakini kwa waumini ni mpole mwenye rehema. Sasa mtume huyu juhudi yake alikuwa anaionyesha kutaka angalau wale watu wa familia yake pale Makureishi wamuamini, wampe ushirikiano. Allah akamwambia, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wallahu au wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wewe Muhammad huna uwezo wa kumwongoa kila unayempenda. Huyu nataka aongoke, nitajitahidi. Uwezo wa kumwongoa kila unayempenda huna.
Wengine ndio, wengine sio, wengine wamenyooka, wengine wamepinda. Sasa ukimkuta kapinda, kumnyoosha wewe huwezi, ila Allah ndo humnyoosha, humuongoza anayemtaka, na anayemtaka Allah huwa ni yule anayetaka mwenyewe, na Allah anamjua katika waja wake yule anayestahiki hidaya, humpelekea popote alipo, hata kama yuko mbali. Inawezekana unaye wa karibu haihitaji hidaya, na kule kumlingania kwako hidaya ikawa ndo ugomvi baina yako na yeye. Kwa hiyo Mtume akaambiwa katika Suratu Yusuf, na mnafahamu historia ya kuteremka Suratu Yusuf. Iliteremka siku ambayo Mtume kaenda kuwalingania watu wa Taif, wakamtumia vijana machizi, wakampiga mawe mpaka wakatoka damu. Ndo kashushiwa sura hii kuliwazwa, akapewa kisa kizima cha Yusuf na mitihani iliyomkuta kwa ndugu zake mwenyewe. Kwenye aya 103 Suratu Yusuf, Mtume kaambiwa wama aktharu nasi walau harasta bimu'minin, walio wengi katika watu hata ukijitahidi vipi hawaamini. Wengi hawaamini, yani makafiri ndo wengi. Na makafiri wako namna mbili. Kuna kafiri ambaye ka expose imani yake, anajitangaza wazi, mimi dini yenu sikubaliani nayo. Na kuna kafiri kajificha, humjui, anakuwa ndani ya kivuli cha Uislamu lakini ni adui wa Uislamu, pia huwezi kumjua. Sasa Mtume akajulishwa hivyo. Watu wengi hawaamini hata ukijitahidi vipi. Fanya kazi yako vizuri, usijichoshe, usiwe na jadhba, shughulika na wale ambao washaelekea. Na aya 106 sura hiyo hiyo Yusuf akaambiwa wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, hao walioamini pia wengi wao hawaridhiki na imani ya tauhidi ya kumpwekesha Allah peke yake, ila lazima wawe na ushirikina hivi fulani. Ushirikina ni akiba muhimu kwa walio wengi katika watu. Sasa aya tulizosomewa kuanzia 17 mpaka 20 zimesema ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allahi, hawastahiki washirikina kuiamirisha misikiti ya Allah. Shahidina ala anfusihim bilkufri, wakiwa wenyewe ni mashahidi kwenye nafsi zao kwamba ule mpango wa Allah wao hawakubaliani nao. Wanaamrishwa wanakataa, watakatazwa jambo wanasema hili hatuwezi kuacha, ndio mpango mzima. Wanashuhudia kwamba wana maamuzi dhidi ya Mola wao, alafu bado wanapenda waonekane ni waamirishaji wa msikiti. Hawapaswi watu kama hawa kuamirisha msikiti. Ulaika, watu hawa, habitat amaluhum, amali zao zinazoonekana njema Allah huwa hazikubali, zinaharibiwa na shirki. Wa finnari hum khalidun, na watakaa motoni milele. Yani kuna visa vinaripotiwa, vingine tunaona athari yake. Labda mtu kapita kwenye msikiti, wenyewe hawapo, adhuhuri mchana, anataka aswali, muda ushapita, dakika zinaenda, kaadhini, adhana imesikika, watu wamekuja, nani ataswalisha? Tupitishe. Akija mwenye msikiti anasema misikiti na taratibu zake bwana, nani kaidhinisha aswalishe huyu? Hii ndo swala yake ya mwisho, na kweli inakuwa ya mwisho, anazikwa. Au kaadhini, nani kampa ruhusa ya kuadhini huyu? Kuanzia siku hiyo anakuwa bubu, hasemi tena. Sasa huyu anaamirisha msikiti kwa kutaka radhi ya Allah, au yeye ndo Mungu wa msikiti huu anataka aabudiwe yeye? Sasa watu wenye vituko kama hivi ndio hao ambao Allah anasema kuna mema huonekana wanayafanya, pengine yeye ndo shekhe wa msikiti huu, anadarasisha hapa, yeye ndo imamu, yeye hapafanyiki jambo mtaani mpaka awepo, lakini mambo yake anayoyafanya ni kama yale yaliyosifiwa, walahum amalu min duni dhalika hum laha amilun, wana na miji mitendo yao wenyewe badala ya haya huwa wanajifanyia. Sasa watu wenye Ya ushirikina, Allah hana imani nao, hawapendi na hawafai kuamirisha hizi nyumba zake. Inama yaamuru masajid Allah, si vinginevyo wanaostahiki kuamirisha misikiti ya Allah, man amana billahi wal yawmil akhiri wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Wanaopaswa kuamirisha misikiti ni wale ambao wana lengo la kusimamia tauhidi ya Allah, kwa sababu innal masajida lillahi wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Jengo likishaitwa msikiti, hilo ni kwa matumizi ya kuadhimishwa, kuabudiwa Allah, lisitumike kwa malengo ya mwingine yoyote zaidi yake. Kwa hiyo aliyejenga, aliyotoa mchango wake, aliyeshiriki, ndo wote wamejenga hao. Wamejenga kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Jengo litumike kwa ajili ya maslahi ya dini, kwa kutaka radhi ya Allah. Hapa ndo itakuwa tumelitendea haki hili jengo. Tuna masikitiko makubwa zama zetu hizi, dini ni moja na Allah ndo huyo huyo. Tulipaswa sote tuwe na uniformity katika tauhidi, kumwabudu Allah, lakini tumegawana mapande, tuna manahiji tofauti, mizozo haishi misikitini. Sasa watu wa Chemchemu na wanasihi, hili jengo lituunganishe, sio litugawe. Lisimamiwe kwa lengo hilo, liwahudumie watu wa Chemchemu, na sie wengine tunaotoka daraja bovu pia tunahitaji huduma ya jengo hili, litumike kwa malengo, na hata mfadhili mwenyewe atafarijika akiona linaenda kwenye matumizi ya malengo ya msikiti. Hatopendezewa kuja kusikia ule msikiti wako bana, siku hizi unaitwa msikiti Mapanga au unaitwa msikiti Magumi. Nini sababu? Wala haijulikani. Basi tu shaitani hutawala zaidi kuliko Rahmani. Kwa hiyo kama kuna waumini, waumini ndio wausimamie huu msikiti kwa lengo la kuadhimishwa jina la Allah, kusimamiwa dini yake, watu wa eneo hili wahudumiwe na jengo hili, kwa sababu msikiti sio jengo tu kama jengo. Msikiti ni ofisi ya kutoa huduma. Mtume alipofika Madina, kitu cha kwanza akajenga msikiti. Msikiti ule ulikuwa ndo ikulu, mambo yote ya administration yanafanywa mle. Msikiti ule ilikuwa ndo wizara ya fedha, mipango yote ya fedha na uchumi inapangwa mle. Msikiti ule ulikuwa ni military barracks, mambo yote ya kijeshi, vita, ulinzi na usalama unapangwa msikitini. Msikiti ni kwa ajili ya huduma za watu, na hizo huduma zinazofanywa kuwahudumia watu ni kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah, kwa mfumo wa dini ya Allah. Twende kwenye lengo, tusitoke kwenye malengo tukagombana kwa mambo yasiyokuwa na msingi. Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, nimesema nitumie muda mfupi. Siku alipochaguliwa na wakampa bai'a watu awe kiongozi wa waumini baada ya kifo cha Mtume, kisha kabidhiwa ofisi. Siku ya pili kaamka na zana zake, anaenda zake sokoni. Anaambiwa, Amiri Muminina, vipi, mbona sasa hivi? Sijaacha chochote nyumbani leo, kwanza niacheni nikatarasaki niwaachie huduma, alafu ninakuja ofisini. Yeye alikuwa profession yake ni mfanya biashara. Kwa hiyo mambo nyumbani ili yakae sawa na ili apate utulivu wa kuhudumia watu, anyooshe mambo ya nyumbani, alafu ndo aende zake. Leo katika watu wenye ugumu wa maisha ni walimu wa madarisi na wale wahudumiaji wa msikiti. Na sababu ukikuta wakati wa swala umefika, hapajaadhiniwa, imamu hayupo, mambo yake hayajanyoka na hakuna wa kumtazama, yuko kwenye kuhangaika. Na uko kunako uwanja wa kuhangaika nako kugumu sometimes. Naifahamu eh? Hivi ndo vinavyoleta migogoro, vinaleta migogoro. Hatuangalii kwenye anga hizi. Mwalimu anashinda na watoto hapo kutwa, hata akiwaambia kila Jumatano leteni 500, wazee wanasema dini inauzwa siku hizi. Haiuzwi. Huyu mlomkabidhi watoto wenu na yeye ana mahitaji.
Pesa za tuition, anapeleka school fees kwa wakati, mwalimu wa madrasa anasafa vibaya sana. Kwa hiyo haya ndio mambo ya kuamirishwa. Kuamirisha sio jengo tu na kupakwa rangi na tukasema tulitunze. Ili jengo lina matumizi ya kuhudumia watu, litumike kwenye malengo, na tusikubali firak, migawanyiko, matapo kwenye eneo letu hili. Tujitahidi kuwafanya watu wa eneo hili wawe wamoja, tuelekee katika kutaka radhi ya Allah. Tunapotofautiana manahiji au vyanzo vyetu vya taaluma, tunayo nafasi ya kukaa kitako kama tulivyoambiwa, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Tutatue migogoro yetu kistaarabu. Nasaha ya kwanza hiyo ilikuwa. Kwa hiyo watu wenye mambo yao ya kishirikina wakamwasi Allah, wakiimarisha msikiti, Allah anasema hazikubali juhudi zao kwa sababu ya ushirikina na atawaadhibu. Lakini wale wanaoamirisha kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah, wakasimamisha sala, wakatoa zaka na wakawa wanadili na mambo ya Allah tu, hawa ndio watakaokuwa wameongoka. Allah atujalie miongoni mwao. La pili, nimalizie maneno yangu nimkaribishe Sheikh Mahmud, ni kwamba nimeambiwa kabla sijasimama hapa au kabla sijaingia msikitini, mfadhili alitakiwa asimame mbele yenu azungumze chochote, lakini mfadhili ni katika watu wa Allah, watu wa kheri, hata hapendi ajulikane hapa. Wale wanaotoa kwa mkono wa kulia, wa kushoto ukawa haujui, ila wanafanya ajue Allah tu. Kwa hiyo kanambia mimi nimsemee, mmenifahamu eh? Kwa hiyo namsemea mfadhili sasa hivi. Anasema yeye ni miongoni mwa watahiniwa kama ambavyo kila mmoja wetu ni mtahiniwa. Anatengeneza mazingira kwa hichi alichokifanya iwe ni sababu ya ufaulu wa mitihani yake mbele ya Allah. Alichokikifanya kakifanya kwa ajili ya Allah, na anaomba wale watu wa hapa Chemchem wakienzi kitumike kwenye malengo kwa ajili ya Allah, ili na yeye pamoja na kwamba keshafanya na Allah keshaona alichokifanya, lakini kikitumika kwa kheri yeye ananufaika zaidi. Manake neema ikitumiwa vibaya, ukimisuse, malengo huwa si yanakosekana. Lakini neema ukiitumia vizuri ipasavyo, faida mbili zinapatikana, ya dunia na ya akhera. Kwa hiyo kama msikiti utatumika watu kuja hapa kukuzwa imani zao, wakaongezewa maarifa ya elimu, wakasomeshwa hapa kwenye madaris, hizi vizao, mazao yanayopatikana hapa na yeye kwenye akaunti yake inaingia. Lakini kama majengo tu yapo hayatumiki, anapata nini? Atapata thamani ya majengo yake, na Allah atuhifadhi. Lakini inawezekana sana mabadiliko yakaja, wakaja watu wengine wakachukua jengo hili wakaligeuza baa, wala iyadhu billahi min dhalik. Kama tunavyosikia wenzetu huko, makanisa yananunuliwa yanageuzwa misikiti sasa hivi, hakuna wa kuabudu makanisani. Kwa hiyo matumizi ya kitu kwenye lengo ndiyo ambayo huwa yanazaa faida na yule muhusika akawa anaendelea kuneemeka. Ni sadaqatul jaria. Sasa ijra ni kile kitu kilichokusudiwa kufanywa kwa kazi hii, iwe ile kazi inapatikana. Kwa hiyo hiyo ni amana ya watu wa Mtoni Chemchem, na sisi majirani zenu inshallah, tukija hapa msije mkatufukuza. Kaambia shekhe, kwani unataka kuzungumza nini? Kwako kama hatujui unachozungumza wewe nenda bwana. Kitumike chombo hiki kwenye malengo kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Baada ya hayo, ni muombe Sheikh Mahmud Musa Wadi aje azungumze na waumini. Kiongozi wetu, karibu. Jazakumullahu anni khair.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, wa Nafasi yake tunazingatia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami nianze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ujumla, nasaha zimeshatolewa za kutosha na ndivyo tulivyotarajia insha Allah. Na katika nasaha hizo Imam ametukumbusha jambo la msingi sana na ametuambia dalili mbalimbali kuonyesha kwamba jambo hili ni la msingi. Pia shekhe wetu Shekhe Msele amezungumza matumizi ya msikiti kwa upana wake, na aliyetangulia kabla yake pia alizungumza. Sasa kuendelea kuzungumza hayo itakuwa tunapoteza muda, ila mimi nitataja mambo machache sana na nifanye ile kazi ambayo nimetakiwa niifanye, kwa sababu mawaidha siku zote yanatolewa na watu maarufu, lakini ufunguzi ndio ambao nimetakiwa nije kufanya hapa. Na niseme kwamba mimi binafsi nina furaha kubwa sana sana. Kwanza kuchaguliwa kwa nije nifungue msikiti huu pamoja na ofisi yangu, ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Tunashukuru sana, tunawashukuru waumini, tunawashukuru wafadhili wetu. La pili, msikiti wetu kila mmoja wetu ameuona au anauona mbele yake, na risala imezungumza historia ilivyokuwa, na kwa ufupi mpaka hivi sasa bado inajionyesha kwa kiasi kidogo, lakini mazingira yalivyo leo, sote tunafurahi na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika furaha hii. Tunamwombea dua mfadhili wetu au wafadhili wetu, kwa sababu si mtu mmoja. Shekhe hapa katuambia aliotoa fedha ni mfadhili, aliotoa nguvu yake ni mfadhili, alokuja akasimamia tu kutumia muda wake basi na yeye ni mfadhili. Hata sisi tulokuja kwa ajili ya ufunguzi huu tuna nafasi katika ufadhili wa msikiti. Sasa hili si jambo dogo, hatuna budi tumshukuru yule ambaye ametoa kiasi kikubwa kwa nia safi kabisa, kama tulivyoona kwamba hapa hakutaka ajulikane wala hakutaka atajwe, anachotaka ajue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni imani thabiti. Hadithi zimesomwa hapa hapa. Alitaka kwamba kile ambacho anatoa kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto usijue. Hili ni jambo kubwa sana, na tunamwomba Mwenyezi Mungu amlipe kwa hichi alichokitoa na atakachokitoa. Na tukikumbuka kwamba hadithi zimesomwa hapa, man bana lillahi masjidan bana Allahu baitan. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu amlipe nyumba hii Na sisi tuliochangia kidogo kidogo, na sisi ikiwa tumechangia kwa ikhlas, basi na sisi tutapata insha Allah. Jambo jingine ambalo nilikuwa nataka niligusie, Sheikh Mselem ameligusia au amelizungumza vya kutosha. Huu msikiti au kwa kawaida ya misikiti inapokuwa mipya hutokea mivutano. Sheikh Mselem ameshalizungumza. Sasa tunachosema jamani, hapa kwetu lisije likatokea hili, anayefunga mkono, anaoachia mkono, kila mmoja tuje tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo madogo madogo haya yasitutenganishe, mambo madogo madogo yasitutenganishe kabisa. Tusimame kwenye Uislamu, na ni sote ni Waislamu, tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika aya ya mwanzo mwanzo tunaambiwa waabudu Allaha wala tushriku bihi. Sasa hilo tukisha muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, tukitakasa nia zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi sote tusimame kwa pamoja ndani ya msikiti huu na misikiti mingine, tusibaguane, tusitengane. Ni jambo muhimu sana. Tukumbuke kwamba Nabii Harun wakati ameachiwa dhamana na Nabii Musa, aliachiwa uongozi kuwaongoza wana wa Israeli. Lakini kwa bahati mbaya, baada ya kuondoka Nabii Musa kwenda katika mikati, wana wa Israeli walimgeukia Nabii Harun, wakatengeneza kindama wakakifanya ni Mungu, na akasema kiasi cha kusema, lakini akaogopa jambo. Wakati amerudi Nabii Musa alimtia mkononi ndugu yake Nabii Harun. Sikiliza neno ambalo amesema, inni khashitu an taqula farraqta baina bani Israil. Sasa hili jambo la kutengana, la mizozo ni baya sana, na Nabii Harun aliliogopea hivyo, kwa sababu umma huu ukijigawa makundi makundi, kuyaunganisha ni jambo moja gumu sana, na ndicho alichokiogopea Nabii Harun kwa Bani Israeli. Sasa ndugu zangu, ninakuombeni tujitahidini, msikiti uwe ni wetu sote, uwe ni wetu sote, yasije yakatokea yale yanayotokea katika misikiti mingine, yamesemwa hapa. La tatu, leo mfadhili kaja kutukabidhi msikiti, anaondosha dhamana yake, anatukabidhi sisi waumini. Je, tutautumiaje? Bila shaka yamesemwa hapa, aya mbalimbali zimezungumzwa, na miongoni mwa hizo Allah anatuambia fi buyutin mpaka mwisho wa aya. Muda umekwenda. Sasa tujitahidini. Ombi langu, tutakapo kabidhiwa funguo, nachoomba tuunde kamati kuu ya uendeshaji msikiti, tukisha tuunde kamati ndogo ndogo zitakazosimamia mambo madogo madogo ya msikiti. Bila ya hivyo tutakwenda kiholela, na tukienda kiholela tutashindwa kusimamia yanayostahiki. Kwa mfano, tumeambiwa hapa msikiti ilikuwa ni Ikulu.
Msikiti unasimamia mambo ya jamii, msikiti kila kitu kinapangwa hapa. Sasa haya yote hizi kamati ndizo zitakazosimamia. Kwa hivyo tumuombe imamu atakayechaguliwa au kama ameshachaguliwa ajue anabeba dhamana hiyo, awachague watu ambao watasimamia mengine yote, hataweza kuyasimamia peke yake. Sababu imeelezwa hapa, ingelikuwa tunamlipa angelikuwepo kila wakati, lakini sasa hatuna cha kumlipa, ingawaje serikali ipo njiani katika utaratibu huu, kwa sababu Mheshimiwa Rais amekuwa akilizungumza sehemu mbalimbali, ametuambia hivi kwa kukumbusha, jamani, sisi waumini katika jambo ambalo muhimu na tumelipuuza, msikiti na madrasa. Mwalimu wa madrasa hatumhudumii, imamu wa msikiti hatumhudumii, na muda wa swala zote tunataka atusalishe. Anakuwa akilizungumza mara baada ya mara. Sasa hili lipo katika utaratibu, tunaendea huko insha Allah, na tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe kufika huko. Nadhani nipunguze, kuna jambo limezungumzwa hapa, njia ya kufikia hapa msikitini. Hili tunalichukua, halipo katika ofisi yetu moja kwa moja, lakini tutalifikisha kunakohusika, na insha Allah hili litatatuka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la mwisho kuwakumbusha ndugu zanguni, leo tuko siku za mwisho mwisho wa Rajab. Rajab tunakumbuka ulivyotajwa katika Qur'ani, lakini sasa tuko mwisho kabisa. Mbele yetu kuna mwezi wa Shaaban, lakini baada ya mwezi huo inawezekana siku 29 au 28, na 29 au 30 unakuja Ramadhani. Ramadhani inahitaji maandalizi. Wale masahaba waliotangulia kabla yake walikuwa wanajiandaa kwa miezi 6 kabla. Huko mbele kuna kuja Ramadhani miezi 6. Sisi leo hapa umebakia mwezi mmoja tu. Je, tumejiandaa vipi au tunajiandaa vipi na Ramadhani? Hili ni nasaha yangu kwenu waumini. Baada ya kusema haya machache ya kudokoa dokoa moja moja, natamka rasmi msikiti Rahmatullahi nimeufunga rasmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumpe shukrani mfadhili wetu aliyeweza kuamua kujikita, kujiminya na kujivunja katika hali zake zote, lakini jengo lisimame. Hii ni shukurani kubwa kwake, na pia ni wasihi waumini katika msikiti huu na wale mliokuja kwa ajili ya kufungua jengo letu, basi hapana budi kumtakia dua kwa ajili ya Allah, ili Allah amfungulie na amwepesishie zile shida ambazo zimemkwaza, ili awe miongoni mwa mtu anayejikita kwa ajili ya kutoa kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Hili ndio liwe fadhila kubwa ya kumsaidia. Nafikiri kwa uchache huu wa maneno yanatosha. Kwa hiyo inshallah, Shekhe, karibu utuendelezee na inshallah tufanye
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa ahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، إنك أنت العزيز الكريم. ربنا اجعل جمعنا هذا مرحوما وتفرقنا من بعده معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما، واجعل اللهم خير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم لقائك. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.